Yaani naelewa ni
Sikilize. Dada yetu kwema,
wema.
mambo yanakwendaje?
Mambo safi tu.
Hivi mtazamaji wangu angependa kufahamu kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sofia,
Sofia ni mzaliwa wa wapi?
mzaliwa wa Mwanza.
Mwanza, lakini kwa sasa uko Dar es Salaam. Tungependa kufahamu ulifikaje fikaje kutoka Mwanza mpaka ukafika katika jiji la Dar es Salaam?
Mwanza nilikuja kusalimia, nilikuja kwa kakaangu ambapo alikuwa nanili mke wake amejifungua. Kwa hiyo nikasema sio mbaya nije nimsalimie na nimsaidie wifi vikazi kazi vingine vingine.
Ah, ulikuja kumsalimia na kumsaidia wifi yako kazi zingine zingine. Okay, nitakurejea mwanadada Sofia. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na dada yetu hapa. Ametueleza kwamba yeye ni mkazi wa Mwanza, alikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumsalimia ndugu zake ambaye ni wifi yake pamoja na kaka yake. Sasa tungependa kufahamu na kurejea sasa kwako mwanadada Sofia, labda hapa Dar es Salaam ilikuwa ni mara yako ya kwanza au ulishawahi kufika kabla hapa jijini Dar es Salaam?
Ilikuwa kama mara ya pili, yani ni mara ya pili.
Ni mara ya pili. Mara yako ya kwanza ulifika mwaka gani kwa hapa Dar es Salaam?
Ilikuwa 2018 hivi, nilikuwa mdogo mdogo kabisa.
2018. Kipindi hicho labda ulikuwa unasoma bado shule au ulikuwa umeshamaliza?
Nilikuwa bado nasoma.
Ulikuwa bado unasoma. Okay, nitakurejea mwanadada. Tunaendelea kupiga stori mpendwa mtazamaji na mwanadada hapa ambaye amejitambulisha kwa jina anaitwa Sofia. Ametueleza kwamba si mara yake ya kwanza, alishawahi kufika jijini Dar es Salaam hapo mwaka 2018. Sasa nakurejea mwanadada Sofia. Mwaka 2018 ulikaa muda gani kwa hapa jijini Dar es Salaam?
Nilikaa muda mfupi sana kama wiki 2 tu. Nikaa
Wiki mbili.
wiki 2 tu nikaa nimerudi nyumbani kwa sababu nilikuwa na likizo tu ya wiki 2, nilikaa tu wiki moja tu na kidogo, wiki inayofuata tu nikaa nimeondoka.
Okay, labda nikuulize, labda kwa maisha ya hapa Dar es Salaam ulivyofika kwa mara ya kwanza, ulionaje maisha ya Dar es Salaam?
Niliona mazuri tu yanapendeza.
Ulishawahi kutolewa out kidogo?
Yeah, nishawahi kutolewa out. Yaani nimetolewa out safari hii hadi mara hii ya pili nilipokuja huku.
Mara ya kwanza ulivyotolewa out kwa hapa Dar es Salaam, ulipelekwa sehemu gani?
Ilikuwa siku moja hivi nipo zangu nyumbani, nipo na wifi yangu ambao nikwambia nilikuja kumwangalia.
Ndio.
Nilipofika hapa tulikuwa nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaa tu yani nimekaa tu nimeboeka boeka. Wifi yangu akaniambia mbona umekaa umeboeka hivi? Nikamwambia huku dawa nakusifiaga sana lakini mbona kama kujachangamka umekaa tu ndani. Akaniambia hamna shida. Mbona huku kumechangamka, ngoja nikutoe out. Kwani unataka kwenda wapi? Nikamwambia hamna, ningepata tu zile mandhari tu ya kaupepo tu. Akaniambia ngoja nikupeleke beach. Nikamwambia mimi nataka tu kwenda kuangalia mazingira maana kuogelea sijui. Akaniambia hamna shida.
Okay, akakupeleka bichi hiyo kwa mara ya kwanza mwaka 2018, si ndivyo?
Hapana.
Hiyo kwa mara ya pili, ulivyorudi mara ya pili.
Yani mara pili sasa hivi. Ya mara kwanza kunipeleka kwa sababu nilikuwaga mdogo.
Okay, sawa, tutarejea huko, lakini kwa mara ya kwanza mtazamaji wetu angependa kufahamu labda kwa mara ya kwanza ulivyofika hapa jijini Dar es Salaam, hali halisi ya jiji la Dar es Salaam ulionaje, mandhari yake na hali ya hewa uliichukuliaje?
Nilichukulia safi tu. Niliona ni jiji tu limechangamka zuri, safi.
Kwa sasa hivi unaonekana umevaa jaketi. Kwa hapa Dar es Salaam ni joto kali sana, labda au hisi joto labda kutokana na hali halisi ya Dar es Salaam, au hisi joto
Hamna, nimevaa tu kwa kweli.
mm.
Kwa sababu nguo nilovaa kwa ndo maana nimeona nimevaa jaketi.
Au kwa sababu hapa tulipo ni jirani na hii bahari ya Hindi, kuna kaupepo fulani kajibrizi fulani kutoka baharini kana kupepea hapa, that's why umevaa jaketi, hausikii joto?
Hapana, mimi sisikii joto hata hivyo, zaidi jioni kuna kabaridi baridi.
Okay. Nikuulize swali kidogo hapo. Kwa hivi una mpenzi
Mpenzi ninaye ndio.
anaishi hapa hapa Dar es Salaam au yuko kwenu jijini Mwanza?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Yeah.
Okay, basi tutaendelea na stori yetu. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na mwanadada Sofia, anaendelea kutupa historia yake ya maisha yake mpaka akafika katika jiji hili la Dar es Salaam. Na sasa tega sikio lako, kaa kwa makini sana, kwa sababu anaenda kutufichulia ile sasa siri nzito, kisa na mkasa ambacho kimebeba siri nzito kuwahi kujua hapo mwanzo. Tuende tukamsikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Narejea kwako mwanadada Sofia. Umenieleza kwamba siku ya kwanza ulivyofika hapa alikutoa out, lakini mlivyofika kule out mlienda maeneo ya bichi ukashangaa shangaa. Yeye of course aliweza kukutana na wale beach boy tunawaita, akaogelea, lakini wewe siku hiyo hukuweza kuogelea. Labda unaweza kutupitisha kidogo hapo mlivyoenda kule mpaka yeye akaogelea, wewe ukashindwa kuogelea. Sababu ilikuwa ni nini?
Mimi nilikuwa sijui kuogelea. Na ni tulipokuwa tunaenda kule pia nilimwambia wifi yangu kuwa mimi siwezi, sijui kuogelea. Akaniambia usijali, kule kuna watu wanaofundishaga kuogelea. Nikasema ah, sawa. Kwa hiyo ndo tukawa tumeenda kule, ila siku ya kwanza tulivyoenda mimi sikuogelea.
Ah, okay, kuogelea. Yeye aliogelea.
Ya yeye aliogelea, aliogelea, aliogelea vizuri sana na alienjoy.
Aliogelea peke yake, yeye anafahamu kuogelea au ilikuwaje kwaje?
Alikuwa na wale wanawaita mabeach boy wale ndio walikuwa wanamfundisha kuogelea, alikuwa anaogelea nao, alikuwa anasema bado hajajua maji vizuri, ila anaweza kuogelea.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe kwa siku hiyo wewe ukawa tu mtazamaji.
Kwa siku ile mi nilikuwa tu namwangalia tu, kwao nikaa tu tunamwangalia anavyoogelea, alivyoenda kuogelea akarudi salama. Na mimi nikasema basi nitakuja siku nyingine na mimi nije niogelee. Akaniambia hamna shida. Yule mkaka naye akasema hamna shida dada, ukija utanipigia hata simu. Nikamwambia mimi sina namba yako. Akaniambia chukua namba yangu, siku ambayo ukija kuogelea utanipigia, nitakuja nikufundishe kuogelea. Nikamwambia sawa. Akaniambia afu usijali, mimi nitakufundisha kuogelea bure kabisa, bure kabisa, yani hautonilipa chochote. Nikamwambia sawa.
Ukamwambia sawa. Labda wewe haukuhisi kitu chochote kwa sababu ile hali umenieleza kwamba dada yako siku hiyo alilipia pesa. Wewe kushtuka labda alivyokuambia kwamba ukija mara ya pili hutolipia pesa atakufundisha bure, ukuogopa kuhusiana na kauli hiyo?
Sikuogopa kwa sababu wifi yangu aliniambia huyu kaka anamjua, wamezoeana naye sana. Kwa hiyo amesema yani ana imani naye. Kwa hata alipomwambia hivi huyu ni wifi yangu, yule kaka akafurahi. Kwa hiyo akasema huyu ni mkaka ambaye kila akija bichi ndio huwa anamfundisha kuogelea. Kwa hiyo kwa sababu na mimi wifi yangu namwamini, nikasema hamna shida. Sikuwa na wasiwasi wowote.
Ah, okay, ukuwa na wasiwasi wowote. Sasa tueleze siku hiyo mpaka ukaenda, umenieleza mara ya pili ulivyokuja kurudi mara ya pili, ulikutana na kitu cha tofauti kidogo ambacho hiyo ndio siri ambayo imetufanya tukafunga safari kukufuata hapa nyumbani kwako, kwa sababu umehitaji kushare na mtazamaji wetu. Mtazamaji wetu yuko hapa na kusikiliza kwa makini sana. Twende sasa ukatupe stori kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwaje kuwaje hiyo siku mpaka mwisho wa siku ukarudi ukiwa na huzuni na majonzi mpaka siku ya leo tumekuta ukiwa na simanzi kama hizo hapo. Ilikuwaje katika hiyo siku? Unaweza ukatueleza hapo?
Yeah, nilirudi tena siku nyingine nikamwambia wifi yangu nataka kwenda kuogelea. Wifi yangu akaniambia kuna mahali anaenda ila hawezi kwenda bichi, ila akasema kwa sababu una namba ya yule mkaka na ni rafiki yangu, we nenda atakupokea vizuri tu ukimpigia. Nikasema sawa, hamna shida. Kwa hiyo siku nikaa nimeenda kweli bichi na nikampigia ile simu yule kaka, na yule kaka kweli akapokea simu. Nikamwambia ndo nimekuja, naomba unifundishe kuogelea ila nitakupa kiasi kidogo. Akaniambia usijali, mimi si nilikwambia nakufundisha kuogelea bure. Nikamwambia, akaniambia hata hivyo mimi na ule wifi yako tumezoeana sana, ule kama dadangu saizi. Nikamwambia ah, sawa, hamna shida. Basi akaniambia twende tukaogelee. Sawa, tukawa kweli tukaenda kuogelea. Tulipoenda kuogelea, kwanza alikuwa kwenye maji mafupi tu kawaida tu, mnaogelea mnaogelea. Akaniambia sogea huko, nikamwambia mimi huko siwezi, si unajua ndo mara ya kwanza. Akaniambia sogea, hamna shida huko, yaani maji marefu hayana shida, mimi nipo, si ndo nakufundisha. Nikamwambia sawa. Basi nikaendelea kusogea, nikaendelea kusogea, nikamwambia mimi maji haya marefu siwezi tena, yani siwezi, yani hata kurudi siwezi. Akaniambia hamna shida. Basi akanishika mkono akananivuta sasa kwenye maji marefu. Nikafika kwenye maji marefu yani kiasi cha kwamba yani shingo yenyewe inabidi niinue juu. Kwa sababu yule mkaka ni mrefu, yani yeye hana shida, mimi ni mfupi. Kwa hiyo yani maji inabidi shingo niinue juu.
Nikamwambia kwa nini umenileta kwenye maji marefu kiasi hiki, mimi nashindwa kuogelea, naomba tutoke. Akaniambia hapo ufanyaje? Hautoki. Kama unataka nikutoe hapa, naomba unipe mzigo. Nikamwambia nikupe mzigo? Akaniambia eh. Nikamwambia nikupe mzigo gani wakati unajua hatukuwa na makubaliano hayo? Akaniambia lazima nikifanya mapenzi naye ndio naweza kukutoa hapa. Nisipofanya mapenzi nawe mimi nakuacha hapa hapa naondoka. Kwa sababu unaona pale nimeshataitiwa. Yaani maji ni marefu, afu ule ni mrefu anajua kuogelea. Kwanza akaondoka kama mita ngapi hivi. Maji ni marefu. Nikamwambia mkaka, naomba unisaidie. Akaniambia hapana dada, yaani ukikubali cha nimekwambia mimi naweza kukusaidia. Basi kwa sababu maji nimeshaona ni marefu na mimi sitaki kufa, ikabidi tu nikubali.
Ukubali. Labda pembeni, labda mlikokuwa kuweza hata kupiga kelele kidogo watu wakuweze kusikia, ili mradi ujinasue uweze kupata msaada na ule mtego.
Yale maeneo kulikuwa hamna watu sana, yaani watu walikuwa kwa umbali sana, kwa sababu palikuwa ni parefu, afu watu walikuwa wanaona kama tunaogelea vile.
Ah, kwa hiyo watu walikuwa wako umbali mrefu tuseme.
Ya, palikuwa ni parefu, afu yale maeneo alionipeleka kwenda kunifundisha kuogelea kulikuwa ni hamna watu, watu ni wa kuhesabu sana, afu wako busy.
Ah, labda kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wakiogelea katika hiyo bahari au katika hiyo hapo sehemu mlipokuwepo, mlikuwepo nyinyi wenyewe au kulikuwa na watu wengine ambao wanaogelea?
Watu wengine walikuwepo ila sio sana, yani tuseme yale maeneo, yani yale maeneo yalionivuta ni parefu ambapo watu hawafiki, yani hawaendi kuogelea. Kwa hiyo yani mimi ndio maana alinivutia kule kwa sababu alijua kule hata nikipiga, yani kwa sababu mimi nilivyokuwa naongea naye sio kama nilikuwa naongea naye sauti ndogo. Nilikuwa napiga kelele kiasi cha kwamba kama watu walikuwa wananisikia wangekuja hata mmoja angenisaidia. Watu walikuwa hawasikii.
Okay, pole sana. Tuendelee hapo na story kidogo. Labda baada ya yeye tuseme, baada ya kufanya nini kilifuata baada ya hapo? Tungependa utuweke wazi, mtazamaji wetu yuko hapa na kusikiliza kwa makini. Baada ya kufanya, labda alikwambia maneno gani au wewe ulimwambia maneno gani au kuna special gani iliendelea?
Hamna kitu kingine. Baada ya kufanya vile akaniambia pole dada, yaani wifi yako ameshindwa tu kukuambia ukweli, hizi ndo kazi zetu. Nikamwambia kwa hiyo nyewe mnakujaga kuwafundisha watu huku kuogelea au kuna kitu kingine mnafanyaga? Akasema kama hivi tukikuvuta umbali mrefu unakuwa wewe mwenyewe hujui kuogelea, hauna jinsi, utakubali tu. Na usipokubali mimi kweli nakuacha, utafia huko kwenye maji. Nikamwambia ah, ndo kazi zenu. Kwa hiyo wifi yangu namfanyaga hivi? Akamwambia yule wifi yako alishazoea. Yule wifi yako alishazoea maji. Na ule mwenyewe wifi yako mara ya kwanza naye nilimfanyaga hivyo ila akazoea tu. Nikamwambia ah, kwa hiyo tabia zenu mkiwaleta huku watu kuja kuwafundisha kuogelea wadada, ndio mnawatelekeza hivi kwenye maji marefu ili mwafanyie vitendo vya ubakaji. Akaniambia dada, hizi ndo kazi zetu, ndo zinafanya tunaishi mjini. Yeah.
Oh, maskini. Pole sana. Yawezekana hapo kuna vitu vingi ambavyo mtazamaji wetu anaweza kujiuliza. Labda huyo wifi yako mpaka yeye akakupeleka kule, hakuwahi kukupa story kwamba kuna moja mbili tatu ambazo zinaendelea katika hizo fukwe?
Hapana. Wifi yangu yaani hakuniambia chochote, na hata kama nilivyomwambia kwamba naenda kwa ule mkaka kanifundisha kuogelea, akaniambia hana shida ule mkaka, kwa sababu yeye mimi wifi namwamini, nikaa yani niko normal tu, yani sina shida na ule mkaka. Ndio maana nikaja kwa ujasiri kabisa nikasema ataenda kunifundisha kuogelea.
Mpendwa mtazamaji, ni kisa kizito kwelikweli ambacho tunaweza kukisikia hapa kupitia mwanadada huyu ambaye amejitambulisha kwa jina la Sofia. Labda tutarejea kwako dada yetu Sofia, lakini mpendwa mtazamaji, nikukumbushe chini ya video hii unayoiona utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo kisha turn on notification ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na visa na simulizi mbalimbali za kusisimua kama hizi hapa unazoendelea kuzisikia, na uwe mwanafamilia hai. Kumbuka kusubscribe. Tunaendelea kupiga stori na dada yetu. Labda dada yetu, wewe kwa mara ya kwanza wakati umefika Dar es Salaam ulitamani kuona nini hasa hasa? Shauku yako kubwa ambacho ulikuwa ukihadisiwa hapa jijini Dar es Salaam ilikuwa ni kukiona kitu gani?
Yaani mimi shida yangu kubwa ilikuwa ya sema kweli, nilikuwa natamani tu niende beach, yani nilikuwa napenda tu vile watu wanavyoogelea na kuangalia watu kwenye TV, unakuta kule wameenda kuigizia watu wanaogelea. Kwa nikaa napendaga na mimi siku moja niende beach.
Kwa hata watu wanapoogelea vile, mimi pia nilikuwaga napenda, ila tu nilikuwa muoga wa maji. Ila wifi yangu alivyonitoa wasiwasi, nikasema haina shida. Ndio maana siku ile nikasema ngoja nikajifunze kuogelea ili na mimi niwe naogelea.
Ah, okay, ukasema ujifunze kuogelea ili na wewe uwe unaogelea, lakini ukaenda ukakutana na kitu tofauti. Labda baada ya kufanyia kile kitendo wewe baada ya pale alikutoa kwenye maji au baada ya hapo nini kilifuata baada ya nyinyi kufanya?
Alinitoa kwenye maji. Aliponitoa kwenye maji akasema wala wako umwambie mtu. Lakini ukimwambia mtu unakuwa umeharibu biashara yangu. Akaniambia ukimwambia mtu nitakufuatilia mpaka unapoishi. Uzuri wifi yako anapokaa mimi napajua. Na wala wako uende ukamwambie na wifi yako. Nikamwambia hivi lazima nitaenda kumwambia. Akasema ukienda kumwambia dada kitakukuta kitu kikubwa sana. Nikamwambia ah, sawa. Sababu mimi ameshanitoa kwenye maji ikabidi tu nirudi zangu nyumbani.
Labda baada ya kurudi nyumbani ulichukua hatua gani? Ulimwambia mtu yeyote au ulitii maelezo yake kama mwanzo alivyokuambia kitakutokea kitu kibaya? Uliweza kupima, uliweza kwenda kushtaki sehemu yoyote au ulimwambia nani au ulichukua uamuzi gani?
Siku nilipofika nyumbani siku ile sikuweza kumwambia mtu yote, ila nilikuwa tu nimekaa tu nalia tu. Hadi wifi yangu akaniambia kwani leo una tatizo gani? Ule hajakufundisha kuogelea? Nikamwambia amenifundisha. Akaniambia safi. Nikamwambia safi. Akaniambia mbona umepoa? Nikamwambia hamna nani, nimepoa tu kwa sababu nimeogelea muda mrefu. Akaniambia ah, kwa hiyo umechoka? Nikamwambia eh. Kwa hiyo sikuweza kumwambia wifi yangu, ila nilivyokaa siku ngapi hivi nikasema ngoja niende niende hospitali kwanza nikacheki afya. Ndio nikaa nimeenda hospitali kwenda kucheki afya, wakaniambia uko sawa, nikasema haina shida. Ila wakaniambia baada ya miezi 3 tena urudi, nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nikawa nimerudi zangu nyumbani ili nianze kumuuliza sasa wifi maswali. Nikaanza kumwambia wifi, kwani wale wakaka wanapokufundisha kuogelea huwa wanafanyaje kwenye maji? Akaniambia kwani vipi? Nikamwambia mimi nataka tu kujua. Akaniambia hamna, ni story tu wifi yangu wanazosemaga ukifika kwenye maji marefu wanakutelekeza, hizo ni story tu. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia na uhakika wifi yangu. Nikamwambia ah, sawa, hamna shida.
Ah, okay, ukamwambia sawa, hamna shida. Wakati huo ulikuwa umeshaweka kitu moyoni, ulikuwa umeshafanyiwa hicho kitendo. Labda baada ya hapo, kwa sababu wanasema hata wahenga wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Kwa sasa hivi unaendelea na maisha yako hapa Dar es Salaam, labda ushawahi kukutana tena na yule mkaka ambaye mlikutana kule Beach Boy akakufanyia hivyo vitendo?
Ya, nishawahi kukutana naye kwa sababu bichi ni huwa naenda tena, ila huwa sijawahi kumwambia mtu tena anifundishe kuogelea. Naendaga tu pale kwenye maji mafupi kama wengine wanavyochezea chezea yale maji ya pembeni, basi narudi zangu nyumbani.
Ah.